Na tukisalia katika masuala ya siasa ni kwamba baadhi ya wabunge wa upinzani sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzidisha juhudi zake za vita dhidi ya ufisadi kwa kuhakikisha kwamba kila mtu anayehusishwa na madai ya ulaji rushwa na wizi wa mali ya umma anakabiliwa vilivyo pasi na hofu wala mapendeleo yoyote. Wakizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa moja mtaani Mathare, wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Mathare Anthony Oluoch walimtaka naibu rais William Ruto na washiriki wake, ama walimtaja naibu rais William Ruto na washiriki wake kwamba ndio wanaoweka vikwazo katika vita dhidi ya ufisadi.
Ibada ya Jumapili katika kanisa la Legio Maria mtaani Mathare iligeuzwa na kuwa ulingo wa siasa, wabunge wa upinzani walipoamua kuyavurumisha makombora dhidi ya naibu wa rais William Ruto. Kwanza alikuwa mbunge wa Uriri Mark Nyamita na mwenzake wa Alego Usonga Samuel Atandi. Wawili hao walizua maswali kuhusu uhalali na chanzo cha mamilioni ya fedha ambazo naibu wa rais William Ruto na wapambe wake wamekuwa wakitoa kanisani.
His dear wife is somewhere with 80,000 shillings. Thank you very much. Shillings, thank you very much.
Likiwemo tukio la mapema mwezi huu ambapo Ruto alitoa mchango wa shilingi milioni 8 pesa taslim katika ibada ya Jumapili.
Alafu wabunge wanajipanga, wanapiga makofi, ile pesa ambayo nimechukuliwa treasury inaenda kufanya harambee za uongo, wanasema huyo ndio mtu tunataka.
And yes, we need money to put up our churches. But woe unto those churches that accept proceeds of corruption for building the church of God. Because then we are setting a very wrong foundation. Unaibia Wakenya, alafu unaenda unajifanya unajengea watu wa kanisa. Nakwambia Mungu anakuona.
Wakirejelea tukio la hivi majuzi ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kusitishwa mara moja kwa uzinduzi wa miradi mipya, wabunge hao aidha walimtaka naibu wa rais kuzifuata nyayo zake rais katika vita dhidi ya ufisadi. Na kushangaa ni vipi hata baada ya tangazo la rais, naibu wa rais amekuwa akizunguka nchini akitangaza uzinduzi wa miradi mingine.
There are no more projects being launched until we finish the other projects. So I want to tell you, Deputy President, that while you are away launching non-existent projects, kule Western na mahali mwingine mahali muna launch projects, your boss has already put a caveat and a stop to this project.
Siku za hivi majuzi kumeshuhudiwa mbinu mpya ya makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuwanasa washukiwa wa ufisadi na wizi wa mali ya umma na kuwafanya wakeshe korokoroni wikendi. Na baada ya wabunge wa Jubilee hasa wale wanaoegemea upande wake naibu wa rais William Ruto kujitokeza na kuikashifu mbinu hiyo, sasa wabunge wa upinzani wanasema itakuwa bora mikakati na mbinu za kuwanasa watuhumiwa wa ufisadi zitiwe makali zaidi.
We have very weak laws that cannot help us to address corruption issues. If you are corrupt, I said recently that when you are being arrested for corruption, even if you are making love, even if you are doing what, you should be arrested at that time. Now I'm saying that if you are corrupt, you should actually be executed.
Ni wazi kwamba kila kukicha dalili za migawanyiko na mipasuko kwenye dau la Jubilee inazidi kudhihirika. Lakini sasa vita dhidi ya ufisadi vinatishia kulizamisha dau hilo hata zaidi. Shadrack Miti, KTN News.